Mkuu wa polisi wa kitaifa wa Japan, Itaru Nakamura, amewasilisha ombi la kujiuzulu baada ya kukiri kushindwa kumlinda waziri mkuu wa zamani Shinzo Abe ambaye aliuawa hivi karibuni wakati wa kampeni ya uchaguzi. Nakamura ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari na kueleza kuwa wameamua kupanga upya timu yao na kuanza misheni za usalama. Shinzo Abe alifariki dunia kutokana na majeraha aliyoyapata baada ya kupigwa risasi Julai 8, 2022 wakati wa kampeni ya uchaguzi katika eneo la Nara lililopo magharibi mwa Japan. Mtu anayeshukiwa na mauaji hayo, Tetsuya Yamagami, alikamatwa katika eneo la tukio na kwa sasa anafanya uchunguzi wa kiakili hadi mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka huu. Yamagami aliwaambia polisi kwamba alifanya tukio hilo baada ya mama yake kuchangia pesa nyingi kwake na kumsababishia umaskini. Siku moja baada ya kuuawa kwa Shinzo Abe, mkuu wa polisi wa mkoa wa Nara, Tomoaki Onizuka, alikiri kwamba kumekuwa na matatizo ya ulinzi na hatua za usalama za waziri huyo wa zamani. Kutokana na tukio hilo, Onizuka ameeleza kuwa jambo hilo lilitokea kwa ghafla na kutoa agizo kwamba uchunguzi zaidi ufanyike ili kubaini kilichotokea. Hii ni Global TV Updates. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Sanifa Khalifa.